Yuko hoi, wanasema jamani, kuwepo hata kidogo, hawezi. Lakini Mungu akakulisha humo humo tumboni mwake. Mungu akakufanya uendelee kuwa imara, usiathirike na malazi ya mama yako. Yeye akaendelea kukutunza, mama yako akawa mzima na wewe ukiwa mzima vile vile. Ikafika siku ya kuzaliwa na ukazaliwa salama. Huyo ndio unaopaswa kumtumaini. Usimwangalie mtu mwingine yote, mwangalie Mungu aliyetunza uhai wako, mwangalie Mungu aliyekutunza hata ulipokuwa mchanga haujitambui, hata ulipojitambua, yeye huyo wakati wote aliyehifadhi maisha yako ndio unapaswa kumwangalia. Tuko pamoja? Tufungue andiko lingine, sura 61 soma mstari wa 7.
Mstari wa 7 imeandikwa, badala ya aibu yenu mtapata maradufu, na badala ya fedheha wataifurahia sehemu yao. Basi katika nchi yao watamiliki maradufu, furaha yao itakuwa ya milele.
Bwana Yesu apewe sifa. Hii ni habari njema kwa ajili ya ukombozi wa taifa, kwamba kama wakiendelea kumwangalia na kuweka maisha yao na kumtumaini yeye, watakwenda kupata. Anasema hivi, badala ya aibu yenu mtapata maradufu, na badala ya fedheha watapata furaha yao. Basi katika nchi yao mtamiliki maradufu, furaha yao itakuwa ya milele. Anawaeleza taifa la Israeli. Huu ni unabii unatolewa juu ya taifa la Israeli, lakini unabii huu unatolewa ni kwa ajili ya kwamba kama watasimama sawasawa, kama watamwangalia Mungu kwa wakati wote, Mungu ile aibu iliyokuwa inakuja kwao ataibadilisha kuwa furaha juu ya maisha yao. Yale yote yaliyokuwa yanaonekana kuonekana ni kitu hakifai, hao watu wataonekana wa thamani. Kwa ndugu yangu, endelea kusimama, endelea kumwangalia Mungu sawa sawa katika maisha yako, usikate tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maeneo tuliyopaswa kumtumaini Mungu, tunapaswa kumtumaini Mungu tunapopita kwenye magumu. Maeneo tunayopaswa kumtumaini Mungu, tunapaswa kumtumaini Mungu tunapopita katika magumu. Tukipita kwenye magumu ndipo tunapaswa kumtumaini Mungu wakati wote. Hayo magumu ulionayo, unayoyapitia, wewe endelea kuweka tumaini kwa nani? Kwake. Fungua Yeremia 32:27. Anasema, tazama mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gani lililo gumu nisiloliweza? Yeye kwake hakuna neno lolote ambalo ni gumu atafanyaje? Hataliweza. Yote kwake yanawezekana. Hayo magumu unayaona kwamba ni magumu, kwake ni laini sana. Ni sawasawa mkate kwenye nini? Kwenye chai. Unabadilika kuwa maji na wenyewe. Tuko pamoja? Kwa katika hali ya mambo yalipokuwa magumu, hayo ndio maeneo unayopaswa kuendelea kuweka tumaini kwa Mungu. Isifike mahala ndugu, unapokutana magumu ukatafuta namna nyingine, uelekeza moyo wako kwa Bwana. Mungu atakusaidia sawa sawa. Ukisoma katika Yeremia 33 mstari wa 3, anasema niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiofanyaje, usiyoyajua. Yeye yupo kwa ajili ya kushughulika na mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Katika mambo makubwa na magumu usiyojua, Mungu ndiye anatenda kazi sasa. Anapoona akili yako imefika mwisho, ambapo wewe hauwezi, umefika mahali umeshuka, yeye ndiye anajitukuza hapo ili uweze kumuona kwamba ni Mungu. Hata taifa la Israeli walipofika mahali wamefika bahari ya Shamu, Wakitazama nyuma wanayaona majeshi ya Farao inakuja. Akitazama huku wanaliona ni jangwa, wanaona milima. Wakitazama huku wanaona ni jangwa na mlima. Wakitazama mbele wanaiona bahari. Wanajiuliza ni wapi tutakimbilia. Hawaoni sehemu ya kukimbilia, wanaona kila mahara ni sehemu hatari. Ilipofika mahara wakamlilia Mungu, wakamwambia Musa, sasa umetuleta huku, angalia tunakuja kuangamizwa. Musa akajua kwamba sehemu ni moja tu pa kwenda, ni kwenda kwa Bwana kumwambia nimtumaini yeye alioniambia ni watoa hao watu. Na Musa alipokwenda kwa Bwana akapiga magoti, akaanza kuomba, akamlilia Mungu. Mungu akamuuliza na nini? Nina fimbo. Sasa shida nini? Akamwambia hiyo hiyo atatenda muujiza katika mambo magumu ambayo tayari kwa akili zao haiwezekani. Mungu hapo hapo akashuka akampa mamlaka ya kufanya, akamwambia ipige bahari, akaipiga bahari ikapasuka, watu wakapita katikati ya bahari. Ndugu yangu, sio jambo la mchezo. Tunaposoma kwenye maandiko tusifikirieni ka historia fulani, na ingekuwa historia fulani ingekuwa imeshapingwa muda mrefu. Wasomi wako wengi, watu kila leo wanafanya tafiti mbalimbali kugundua haya yalitendeka, hawa yakutendeka. Inaonekana yametendeka moja kwa moja katika juu ya taifa la Israeli na juu ya Wamisri walioangamia. Ni kweli waliangamia siku hiyo, wakapita katika bahari ya Shamu. Walipofika katikati, hawa na wenyewe kaingia, akamwambia apige maji, yarudisha maji, kesho mtaona ufuoni mwa bahari watu wamekufa, watu wameondoka, ili muweze kunielewa mimi ni Mungu ninawatetea nyinyi, mtatoka salama, lakini wao hawatatoka salama. Wao lazima tangamia, wao lazima tatabika. Ndivyo Mungu alivyotenda na Musa akatenda vile vile. Wakauona mkono wa Mungu katika hali ya tabu, palipokuwa wamebanwa, hakuna pa kukimbilia, hakuna mpenyo. Mungu akajitukuza pale pale, wakauona mkono wa Mungu akawatetea, wakatoka salama. Hata wewe hapo unapopaona hakuna njia, hapo hapo Mungu ndiye anataka utukufu wake, ndiye anataka ajitukuze. Kwa hiyo endelea kumwangalia yeye, usiogope juu ya chochote, usijiogope juu ya chochote, usitishwe na chochote. Unayasikia yote, jua kwamba ni mepesi tu. Iko wakati unakwenda kutoka. Simama sawasawa na Bwana, simama sawasawa mpendwa, endelea kumwangalia huyu Yesu, wala usivunjike moyo. Aliwatetea akawatoa. Wamefika mahali wako jangwani, na jangwa ni sehemu ya taabu na mateso, ambapo hakuna maji, hakuna nini. Lakini siku ile walipokuwa wanatoka, akawaambia wale mboga za uchungu. Zile mboga za uchungu ilimaanisha kuyaona mateso mbalimbali watakapokuwa kitembea. Walikutana mateso, lakini walipomtumaini Mungu na Musa akaendelea kumwamini Mungu, maji alipokosa, Musa alienda kwa Mungu na kumuuliza. Mungu akatoa majawabu, watu wakanywa maji, wakafua nguo, wakafanya walivyofanya. Neema ya Mungu ikaonekana. Hata wewe kama maji hayapo, ipo mito ya baraka itamiminika, iko mito ya maji inakuja kububujika, ambayo utaendelea kuiona ndani ya maisha yako, hayatakauka. Endelea kusimama, endelea kumwamini Yesu, endelea kumwangalia yeye kuwa ni Mwokozi, kuwa ni tumaini. Mwangalie kama walivyotazama wana wa Israeli nyoka saba, na wewe mwangalie Yesu alipoangikwa msalabani, jua ya kwamba mahali hapo ndipo palipo na uzima wako. Ukimtazama Yesu, usipogeuka, Yesu atatenda jambo juu yako. Yesu atatenda, hataweza kukuacha. Wewe ni wa thamani sana. Yaani inawezekana unajiona kama kwamba una thamani, lakini wewe ni wa thamani uliompokea Yesu kwa Bwana Mwokozi. Maana katika kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 12 anasema ya kwamba watu waliompokea amewapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Na wewe umempokea Yesu, wewe ni mwana wa Mungu na Mungu ni baba yako. Kwa una haja kumuomba na yeye atatenda kama vile tunavyotendea watoto wetu kimwili, ndivyo na yeye atakavyotenda kwa watoto wake wote waliomkimbilia, waliomtumaini, waliomtegemea. Atawajibu katika mahitaji yao, atawapa haja ya moyo wao. Kwa Endelea kumtumaini Mungu. Usikate tamaa. Usivunjike moyo. Halo. Matendo ya Mitume sura 16. Tukamalizie malizie. Mstari wa 16 hadi 30. Nadhani asubuhi niligusagusa ili andiko. Mstari wa 16 hadi 30.
Inasema ya kwamba ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa
Sikiliza kwa makini msomaji, nenda vizuri. Aendelea. Soma tu, soma.
nasema ya kwamba ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi akatukuta, aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua.
Au
Akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiria njia ya wokovu.
soma vizuri, usiwe na kitete. Wewe ni CGM, ni mwenyekiti. Sasa kama mwenyekiti, tetea nafasi ya mwenyekiti.
Wenye kuwahubiria njia ya wokovu. Akafanya hayo siku nyingi. Lakini Paulo akasikitika, akageuka, akamwambia yule pepo, nakuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyu. Akamtoka saa ile ile. Basi bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao limewapotea, wakawakamata Paulo na Sila, wakawakokota mpaka sokoni mbele ya wakuu wa mji, wakawachukua kwa makadhi, wakasema, watu hawa wanachafua sana mji wetu, nao ni Wayahudi, tena wanatangaza habari ya desturi zisizokuwa halali kwetu kuzipokea wala kuzifuata, kwa kuwa sisi tu Warumi. Makutano wote wakaondoka wakawaendea makadhi, wakawavua nguo zao kwa nguvu, wakatoa amri wapigwe kwa bakora. Na walipokwisha kuwapiga mapigo mengi, wakawatupa gerezani. Wakamwamuru mlinzi wa gereza wawalinde sana. Naye akiisha kupata amri hii, akawatupa katika chumba cha ndani, akawafunga miguu kwa mkatale. Lakini mnapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Yule mlinzi wa gereza akaamka, naye alipoona ya kuwa milango ya gereza imefunguka, alifuata upanga, akataka kujiua, akidhani ya kuwa wafungwa wamekimbia. Ila Paulo akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, usijidhuru, kwa maana sisi sote tupo hapa. Akataka taa ziletwe, akarukia ndani.
Mstari wa ngapi huo?
29
Haya, malizia 30.
nasema akataka taa ziletwe, akarukia ndani akitetemeka kwa hofu, akawaangukia Paulo na Sila. Kisha akawaleta nje akasema, bwana zangu, yanipasa nifanye nini nipate kuokoka? Wakamwambia, mwamini Bwana Yesu nawe utaokoka pamoja na nyumba yako. Wakamwambia neno la Bwana yeye na watu wote waliomo nyumbani mwake. Akawabarikisha saa ile ile ya usiku, akawaosha mapigo yao, kisha akabatizwa yeye na watu wake wote. Wakati huo huo akawaleta juu nyumbani kwake, akawaandalia chakula.
Umenogewa kusoma wewe.
Naona nafika mahali nanogewa. Hata asubuhi nogewa. Nasema umenogewa, nimekwambia mwisho 30. Wewe umesema mpaka 34. Bwana Yesu apewe sifa. Hapa ni sehemu alipokuwa Filipi wakina Paulo. Wanafika mahala wanahubiri. Hii ni safari ya pili ambayo ni kati ya Paulo na Sila baada ya kutoka Yerusalemu walipotengana na Barnaba. Barnaba akamchukua Yohana Marko na yeye akamchukua Sila. Walipokuwa kirudi kwa ajili ya kurudisha majibu waliokuwa wamekwenda kwenye baraza la mitume katika sura 15 kwa ajili ya mambo kutatuliwa yale wanaopaswa watu waliokoka kuyatenda. Walipofika kule, huyu mwenye pepo akawa na roho ya utambuzi kuwatambua hawa ni watumishi wa nani? Wa Mungu. Baada ya kuwatambua ni watumishi wa Mungu, Paulo alipokemea ile roho ilipotoka, ndugu zake walikuwa wanaishi mjini kwa sababu ya huyu mtoto wao, maana ndiye alikuwa anawapa pesa. Akipandisha mapepo, akitoa, akiwaagua watu wanapata pesa, wanakula, wafanyi kazi nyingine. Walipoona tumaini la kipato limepotea, ndugu zake wakaamua kuona kwamba nani alosababisha ni Paulo na Sila. Wakasema tena, hapana, hao watu watachafua mji wetu. Wakatoa mashtaka. Paulo na Sila wakakamatwa, wakaburuzwa, wakavulishwa nguo, tandikwa viboko hakika, pigwa fimbo, pigwa fimbo. Wakamaliza wakatupwa katika chumba cha ndani na kumwambia mlinzi walinde hao watu wasitoke. Lakini kwa sababu watu hawa walimjua Mungu anayemtumikia, na Paulo aliweza kumjua Mungu kwa viwango vya hali ya juu. Kabla hajaokoka akiwa Farisayo, alikuwa amejifunza chini ya mwalimu mkuu Gamalieli maandiko, na akawa Farisayo. Na baada ya hapo alipokuwa na amri ya kwenda Dameski kuwatesa waliokuwa wanaendea njia ya wokovu, alipokutana na Yesu akapigwa upofu, aliyaona maajabu ya Mungu na kuweza kufunguliwa. Aliendelea kuamini huyu Mungu hata walipotiwa katika gereza la ndani. Ndipo alipofika mahala wakasema ya kwamba hakuna sehemu nyingine ya kumuita. Hatuwezi kumuita askofu wetu Petro, hatuwezi kumuita Yusufu, hatuwezi kumuita nani, tutakwenda kwa Bwana majeshi. Nao wakapiga makofi, wakaanza kumuomba Bwana, wakaanza kumshangilia. Mungu akasikia, Mungu akaitikisa milango ya gereza, akawafungulia katika pingu na milango yote ikaachiliwa. Ni kwa sababu walimtumaini yeye. Hata walipokuwa kwenye mateso, walipokuwa kwenye mapigo, walimuona Mungu, wakamuona yeye ndio jibu na jawabu la mambo yote, na ndiye Mungu akawatoa katika vifungo vile. Na wewe teso linalokuumiza kama vile walivyovuliwa kwa Paulo, leo Bwana ukimtumaini anakwenda kukuvusha, anakwenda kukutoa. Kwa isifike mahali ukakata tamaa. Angalia hawa watumishi wa Mungu wamevuliwa nguo, wamepigwa viboko, hawako kwenye nchi yao, wao ni Wayahudi, huko waliko wako Uturuki, na kama wako Uturuki wako kwenye nchi ya watu wengine, ni ugenini. Kwa wanashtakiwa na sheria za nchi ile, ambao kama wanaonekana kama ni wahalifu wanaokwenda kuvunja taratibu za nchi nyingine. Kwa hiyo yalikuweko mashtaka makubwa yangekuja kwao, lakini wao wakaamini aliyowatuma kwenda kuhubiri ya kwamba yuko atawatetea, atawatoa katika mateso. Na kweli walipomwamini na kuendelea kumwamini na kusimama naye wakati wote, Mungu alionekana. Wapendwa, hawakuangalia maumivu ya viboko matakoni, hawakuangalia cha nini kilichotokea. Yawezekana hata kukaa ilikuwa ni shida, kwa sababu walivyopigwa na kuamuliwa kufungiwa na minyororo juu yake ilikuwa ni taabu na mateso. Lakini wao wakasema ya kwamba pamoja na yote haya tunajua yuko mwanaume atakuja kututoa. Na kweli walipomwamini mwanaume akawatokea. Nataka nikwamaliza, nisikuchoshe usiseme kwamba nitachelewa kwenda kuemea mboga. Inawezekana mawazo yakaanza kuhama, mboga nyumbani nitakula nini? Hakunako hiki, unakwenda mapema sasa hivi. Tuko pamoja? Kuna mtu mmoja anaitwa Yusufu. Ukisoma katika sura ya 37 kitabu cha Mwanzo, sura ya 37, sura ya 39, sura ya 40, sura ya 41, unaona jinsi alivyoota ndoto, ilipotolewa tafasiri ilivyoleta matatizo. Lakini baada ya kufikia kupitia kila namna, alipofika hadi kwa Potifa na kufika kule, kilichokwenda kutendeka katika nyumba ya Potifa, inafika mahali. Alo, vijana mpo?
Vijana mpo? Halo, CGM. CGM. Moto. Haya, nataka niwaulize. Yusufu alikuwa amepelekwa kama mkimbizi kwenye nchi ile. Tuweke mfano leo uuzwe kutoka hapa upelekwe, tuchukue taifa la kawaida la karibu, hata Kenya tu hapo sawa. Alafu umeenda kwenye nyumba mkuu wa majeshi, unafanya kazi mle. Imefika mahala mke wa boss anakupenda, anasema mwenyekiti, uko handsome, unajua vizuri sana, uko vizuri, uko mtanashati. Na ukumbuka huko kama kwenye kifungo, uko kwenye nchi ya ugeni, umepelekwa mateka. Sinaelewa vizuri. Baada ya pale Yusufu anaambiwa na yule mwanamke, mke wa Potifa, lala na mimi maana nakupenda. Huku na huku Yusufu hayumo, huku na huku Yusufu hayumo. Siku moja watu wote wametoka, ilikuwa ni sherehe, wameelekea kwenye sherehe, na yeye amebaki kama anafanya kazi ndani. Lakini siku zote alikuwa anamwambia, Bwana wangu ameweka mambo yote chini yangu, lakini kasoro wewe tu hajakuweka chini ya nani? Ya kwangu, siwezi kutenda hayo. Na ni mke wa bosi huko nani? Huko genini. Na unajua kwamba huyo akitamka neno lolote unaweza ukapata favor yote hata kurudi ndani ya nchi yako. Si mke mkubwa. Tujiulize leo vijana, leo ingetokea kwetu leo ndio umepelekwa sasa huko, na ikatokea sasa mkuu wa majeshi yetu nani hapa, tumtaje tu hata wa Tanzania huyu Mabere nani? Ni Mabere nani? Sio Mabeo, Mabeo ashatoka. Mabere sina nani. Umefika pale mke wake, maana yeye ni mzee wa ziara kila mara, mke wake sasa anakutaka. Ungekuwa wewe ungefanyaje? Na alafu siku hiyo imetokea wote wapo, alafu akaja akakukaba, ndugu yangu, leo ni wewe, siku zote umenitenga. Ungefanyaje kijana mwenzangu hapo? Si ungesema Bwana anajua yeye mwenyewe? Na hapo na maneno yapo, anasema kama ukikataa tu nitakumaliza, utafia gerezani. Unasema Bwana anajua, yeye Bwana mwenyewe anajua, ndugu yangu, atanitetea. Ungeweza kumaliza gerezani? Uongo kweli? Bwana Yesu apewe sifa. Lakini mwangalie kijana mwenzako alichokifanya. Amebanwa na mama yule tena amekamatwa, hakuna watu wengine, wako wawili tu ndani ya nyumba, wengine wapo. Lakini jamaa akajitutumua, akakimbia, akamwachia vazi. Mama anasema, wao umenikimbia, nitakukomesha. Akapiga kelele, amenibaka. Watu walipokuja, huyu amenibaka, ametaka kunifanyia vitu vya ajabu huku na huku, amenibaka. Kamatwa, akawekwa gerezani. Kwa sheria za Kimisri zilivyokuwa, kama Yusufu angepatikana na hatia siku hiyo, alikuwa ananyongwa. Kilichofanyika nini? Yusufu asipatikane na hatia na awekwe gerezani tu, na kwa sababu ya heshima ya mama yule akaamua kuwekwa kwenye kifungo tu, ni kwa sababu vazi lilichanika nyuma. Alimkamatia kwa nyuma na akang'ang'ana naye, vazi likachanikia huku. Kwa ilipokuja kuangaliwa vazi, maana kama mtu anataka kukubaka atakubaka mgongoni, utamkamatia mgongoni. Ilibidi kwamba lingekuwa limechanikia wapi? Huku mbele. Kwa sababu ya heshima tu akabidi awekwe gerezani. Amepitia mateso mbalimbali akiwa gerezani, lakini kwa sababu ya kumtumaini Mungu, ukisoma katika sura 41 mstari wa 41, Yusufu anafika mahali ametafasiri ndoto ya mfalme, anasema kwamba hatuna mtu mwingine kama wewe, wewe ndio unapaswa ukae katika nafasi ya juu, nafasi ya pili kutoka kwangu. Anapandishwa kuwa waziri mkuu katika nchi ya Misri. Ni kwa sababu ya kumtumaini Mungu. Mateso mbalimbali amekutana nayo. Yawezekana gerezani alikula virungu, yawezekana mahali popote alikutana mambo mbalimbali, lakini kwa sababu ya kumwangalia Mungu, ikafika mahali Mungu akamheshimisha na kumuinua juu na kumweka juu na kumfanya kustawi zaidi. Mpaka leo Jina la Yusufu liko kwenye vitabu wala halifutiki mpaka dakika hii, kwa sababu ya kumtumaini Mungu. Hakuangalia chochote, alijua Mungu huyu atakwenda kumpa mke mzuri kuliko mke wa majeshi. Alijua Mungu huyu atakwenda kumtendea mambo yaliyo mazuri zaidi, na yeye mwenyewe alipoamini hivyo, Mungu alimtokea na kaonekana, akampa hekima ya hali ya juu ya kuzitafasiri ndoto za ufalme. Ndugu yangu mpendwa, endelea kusimama. Sio wa kwanza kupita kwenye mateso, sio wa kwanza kupita kwenye shida ulionayo. Wako wengi walipita kwenye mateso na shida mbalimbali, lakini walipomwangalia Mungu sawasawa na wakasimama na Mungu, Mungu aliwatetea, na wewe atakutetea kwa wakati na saa itakapokuwa imefika tu. Nimesema asubuhi, wewe ni mwalimu. Yawezekana unaandaliwa kuvuka mtihani kwenda darasa jingine, ili kesho atakaokuja wakiwa na shida kama waliyepitia, uwe mwalimu wa kuweza kuwasaidia wasirudi nyuma, waendelee katika wokovu. Kuna mtu mmoja anaitwa ni Mbweni Mwasongo. Mbweni wa nani? Waimbaji. Ambweni Mwasongo. Anaimba wimbo wake mmoja, anasema kwamba mtu mmoja alikuwa kwenye nani? Alikuwa ni mgonjwa hawezi. Akaenda hospitalini, anajiona yuko nini? Hoi. Waimbaji mnaujua nyinyi eti? Hayuko hoi. Lakini yuko pale anajiona yeye yuko hoi. Anamuona mgonjwa mwingine aliyo hoi zaidi. Akasema kumbe mimi ni mzima, akaondoka na kuondoka. Kwa na wewe unapopita hapo, kesho utakapojiona kwamba wao ndio wameteseka zaidi, wao watakuwa mwalimu na kuwafundisha na kuambia usibabaike, mimi niliwahi kupita hivi na hivi nikasonga mbele, kumbe mimi bado. Atasonga mbele, hatarudi nyuma. Wewe ni mwalimu wa kesho, wewe ndio kiongozi wa kesho. Kwa hayo unayopitia, unapikwa kwa ajili ya kuweza kusimamisha kanisa, kusimamisha kizazi kinachokuja. Wewe ni mtu wa hekima, Mungu anakuandaa. Wewe ni mtu wa faraja, Mungu anakuandaa. Wewe ni mtu wa kila namna design, Mungu anakuandaa hapa. Simama na Bwana, mtumaini yeye akupitishe salama na uweze kwenda salama na umuone Bwana wa majeshi. Mungu wa mbinguni awabariki. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, ninakushukuru Mwokozi na Mungu wetu wa pekee. Baba, anasema ni asante kwa saa hii na wakati huu. Wewe ni Mungu umeonekana kuzilika. Umesema na sisi watumishi wako juu ya kukutumaini wewe. Yawezekana umeona katika maisha yetu Baba, kuna wengine wamevunjika moyo, kuna wengine Bwana wamekata tamaa, lakini jioni ya leo umeendelea kutufundisha toka asubuhi ya kwamba tukutumaini wewe, utatuepusha Baba, utatusaidia katika mateso mbalimbali, kama ulivyoonekana kwa kina Paulo, kama ulivyoonekana kwa kina Petro, kama ulivyoonekana kwa watumishi wako mbalimbali waliokutumaini wote. Na kanisa lako Mungu, endelea kulitetea, endelea kuonekania kila mmoja, waimarishe Bwana majeshi, neema yako iwe juu yao. Ninakushukuru Mungu wa pekee, katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru, amen. Mungu awabariki. Karibu Bishop.
Ni kutafsiri kwa